Ahlan wa sahlan kwa mara nyingine mtazamaji wa ODTV na karibu tena. Kipindi chako ni kipindi cha Arocho's Corner. Ni weekend nyingine mwanana ambapo tunakuletea udadisi, ubashiri ndani ya Arocho's Corner. Kama kawa siko peke yangu, niko naye Jushman katikati mwa uwanja. Arsenali mmeponea buda.
Ndio hali. Champions hujulikana hivyo.
Okay.
Mko less lakini bado mna push for a win.
Mnatoboa.
Hapo sasa.
Dennis Oliech, karibu tena bwana.
Yeah. Niko salama.
Sauti iko sawa sasa?
Sauti yangu ndio ilikuwa imehepa hepa lakini inarudi.
Tuanze na mechi ya kwanza siku hiyo ya kesho.
Yeah.
Nottingham Forest anapiga dhidi ya Brighton. Dennis.
Unajua kila as a weekend kunakuwa na ile team una expect itashinda na wanashinda, unaelewa? So hiyo game Nottingham wako home, mimi ndawape kichwa.
Jushman?
Itakuwa mechi ngumu. Kumbuka Nottingham walibwagwa magoli 5 na Bournemouth.
Ngumu. Matano.
Naye Brighton pia walibwagwa 1-0. Mechi ambayo ubashiri wangu kuwa utatoka sare sare ya magoli.
Ni sare ya magoli. Tusonge katika mechi hiyo nyingine. Bournemouth yuko nyumbani dhidi ya Liverpool. Atateleza Liverpool. Acha nianze na Jushman ambaye anataka Liverpool ateleze. Inakuwaje?
Natamani sana Liverpool iteleze. Bournemouth wana yule kijana anaitwa Patrick Kluivert, Mholanzi, anaenda kuwa dhidi ya Mholanzi mwenzio ambaye ndio nahodha wa Liverpool. Itakuwa mechi ngumu, ngumu sana kwa timu zote mbili. Ni mechi ambayo itakuwa na zaidi ya over 2.5, lakini naomba sana Liverpool ifungwe.
Over 2.5 unaionaje Dennis?
Hata mimi niko na juice, hata sisi City hatutaki gap ipande, lakini itaenda over, but Bournemouth kichwa. Surprise, kwa sababu wanafunga sana.
Bournemouth kichwa. Mechi ya tatu ambayo tunaangazia, Everton nyumbani dhidi ya Leicester City. Dennis.
Everton wameshinda the last game, Everton itaua. Everton kichwa sahi wamepata ile ni form yao, lakini itaenda over, but Everton watashinda home.
Jushman?
Safe bet, goal goal. Timu zote mbili ziko na nguvu mpya, manake kuna kocha David Moyes pande hii na Van Nistelrooy pande ile.
Iko sawa.
Mechi ya goal goal.
Mechi ya goal goal anasema Jushman. Ipswich anapiga dhidi ya Southampton. Jushman,
Mechi ngumu, timu zote ni kama zinapigana kure,
ni wanyonge wawili.
Thank you.
wanyonge wawili wanapigana kusalia katika ligi kuu.
Kutoka huko chini.
Ni mechi ambayo pande zote mbili zitapata magoli, lakini Ipswich naona itaibuka na ushindi ya alama 3.
Haya. Jushman, Dennis unaionaje?
Niko na Jush leo, hizo ni timu ziko huko chini, hauwezi jua ni gani ni watashinda, but goal goal na over.
Newcastle ni mwenyeji wa Fulham katika mechi inayofuata. Na Selena we Dennis.
Newcastle kichwa, wako form sana. Isa anafunga kama maji. Weka Isa to score, Newcastle over, Newcastle iko on form.
Jushman, Isa to score unaonaje?
Isak atakuwa katika orodha ya ambao wako na kipaumbele kupata goli, lakini Fulham mwenyewe pia si timu rahisi, si timu ya kucheza nao virahisi. Ni mechi ambayo goal goal draw.
Goal goal draw. Na hatimaye mechi ya mwisho siku ya Jumamosi, Wolves ni mwenyeji wa Villa. Ehe, mechi nzito hiyo Jushman.
Aston Villa kichwa.
Aston Villa kichwa. Dennis?
Ni ngumu cause vile Wolves walicheza na Arsenal ni wamejipa ile power. Wolves watashinda, wako home.
Wolves watapata ushindi.
Wolves watashinda.
Tuingie siku ya Jumapili ambapo tunaandaa mechi tatu. Brentford dhidi ya Tottenham. Jushman, nini ni mbaya na Tottenham?
Tottenham ni mnyonge, ana majeraha katika safu yake ya backline. Ana jeraha nyingi sana, hata James Maddison juzi pia aliumia. Tottenham ole wao, watabwagwa.
Dennis, James Maddison kuumia katika mechi hii itawaathiri Tottenham?
Hiyo game inaweza kuwa ni tricky sana cause kila ni weekend unapata iko bet moja inatoa watu. So ukiwa safe side, goal goal na over.
Safe side goal goal na over.
Yeah.
Manchester United anapiga dhidi ya Crystal Palace. Jushman, kwa sasa United hana mtu ambaye utasema atasaidia timu.
Hakuna, hata unaona mechi yao ya hapo katikati ya wiki walifunga, kwa ni bahati sana yule defender ndiye alienda akawasaidia wakapata one shot on target na ndio ilikuwa bao sababu ya deflection. Kuna kijana anaitwa Mateta pale Crystal Palace ataenda kuwavunja mioyo washabiki wengi wa Manchester United.
Jushman anasema Mateta ataleta matata ndani ya Manchester United.
Hapana, hapana. Hapo.
Unaonaje baba?
Ana hate hapo, hapo ana hate Man U. Man U sasa ndo at least wamerudi kuwa form. Ni Crystal Palace and wame lose home last game 2-1. Man U Ni wameshinda. So man, it doesn't matter, one shot on target.
One shot on target.
One shot on target, one goal. Finish. That is football.
3 points.
That is sai Jush. Hiyo hapana. Watu wa Arsenal at least Man U favorite.
Pesa yangu mi ndaipatia Crystal Palace.
Mimi naipea Man U.
Hatimaye mechi ya mwisho siku ya Jumapili, mechi kubwa, Arsenali ni mwenyeji wa Man City.
Yep.
Jushman, hapo awali ulikuwa unasema kwamba City hatowezana na mwana Arsenali. Nani nyota wa Arsenali?
Nyota wa Arsenali wako wengi. Kwa sasa hii tuko na Kai Havertz. Kai Havertz anatusukuma sana, naye kuna wale vijana chipukizi tumetoa katika academy, kina Lewis Skelly ambaye alipewa red card, na kuna wachezaji wetu kama Thomas Partey ana control vizuri sana ile midfield.
Ndio.
Pale unaona tunacheza na City, tuko ugenini. Mkondo wa kwanza waliponea tundu la sindano wakapata sare. Hii tuenda kupata alama 3.
Jushman anasema Arsenali atatamba. Msemaji wa Man City huko na huko ugenini dhidi ya Arsenali.
Arocho, City tuko mbaya. Sisi consider every game the first goal. But unajua mimi napea watu sure bet. Hiyo game ni ya kuwatch na unaweka goal goal na over. Kichwa inaweza kukupe unaweza nitolewa.
Patia Arsenal.
Kichwa inaweza tolewa ikienda mbaya draw. Sababu hizo timu zote ni ziko na the same power. But yeah, but safe bet goal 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 na over.
So goal goal iko.
Alafu una watch hiyo game kwa TV.
Jushman anasema Arsenali anatamba, naye Dennis anasema safe bet ni goal goal.
Yep.
Zidi kutizama na shukran za dhati kwako wewe ambaye umetizama kipindi cha Arocho's Corner, na nazidi kukumbusha kwamba Omoka na EPL promotion ya OdiBets bado inazidi kuendelea. Ekeza shilingi 99 na zaidi katika bet yoyote ya English Premier League na unaweza kujishindia zawadi kocho kocho, iwe ni simu, iwe ni nduthi, na hatimaye wawili kila mmoja anajishindia shilingi milioni 1. The mega prize ni Toyota Noah kwa hisani kubwa ya OdiBets. Manake OdiBets tunakujali wewe.